Uhuru Kenyatta alimwambia tafadhali tunataka tu jamaa kwa uongozi. Kalonzo alisema kwa Kikamba, akiangai nataka nikuambie wa Kenya, laundi na support baba mara ya mwisho. Akiangai mimi nimeamua niwachane na hii kitu na baba nakupatia mara ya mwisho. Na mimi Kalonzo penye nimeamua nakupatia hii kitu na lo moja. Na Wakamba waliwapatia. Wa Mkamba akiamua kukupatia na kupatia. Hata sasa hivi msichana Mkamba ukimwambia leo nataka uende unipatie, msichana Mkamba atakuuliza saa siana, utakuuliza saa siana, saa siana ni unauliza saa ngapi? Saa siana nikuje unikune kindo, ukuje unipige maji, unikune kindo. Kwa Kikamba nikune nikugonga, nikune kindo ama nikune keuo, utanipiga maji saa ngapi? Hiyo ndio lugha ya Kikamba, unajua mimi ni Mkamba. Wacha nikuambie Mkamba, wacha nikuambie ndugu zangu, ukitaka kutafuta mwanamke mzuri, tafuta Mkamba. Mkamba hata kama huna kazi, mtaendelea na mtakula mboga. Atasema mume wangu, wacha tulale njaa, lakini ungonge hiyo kitu ilale mzuri.
Eyawa.
Lakini nikuulize, Mjaluo kama una butterfly, una TV ile 32 ama 58, una uwezi, unakaa kwa nyumba ya mabati.
Hauna ufa.
Nakuambia kama una mpiata, nakuambia Mjaluo hawezi kukubali.
Kweli Musyoka.
Nakuambia Mkamba amekubali mulale chini kwa gunia, lakini unagonga hiyo kitu mzuri. Na sasa nataka niwaulize, sisi Wakamba si tuliamua tukawapatia?
Eyawa.
Tuliwapatia, si mlishinda kulinda kula yenu. Kama sisi Wakamba tulitoka tukapiga 100%. Na mbambe yenyu akatuambia twendeni turudi kwa nyumba tukae kwa nyumba. Sasa mlikuwa mnataka sisi kama Wakamba tufanye nini? Sasa mimi nataka niwaambie Wajaluo, Njakambamba nyinyi, Njakambamba muamue. Hata sisi tumewasupport miaka mingi. Muamue mtupatie hii kitu mara ya mwisho hata sisi. Venye Kalonzo anasemanga hii ni mara ya mwisho. Mbamba hata wewe sema, laundi tupatie mara ya mwisho. Na mimi nataka niambie Wajaluo. Huyu Kalonzo ni mtu mzuri sana. Na unajua Mkamba hata ukifanya naye deal anaogopa, bado umtolee macho. Hata sema. Lakini Mjaluo mkifanya naye deal, ni kichwa ngumu atatoa siri.
Eyawa.
Hata Mluo mwezi fanya naye deal. Ni kichwa ngumu. Atakwambia usiponipatia pesa nitakupiga.
Eyawa.
Lakini Mkamba ukimwambia nitakupiga, anarudi chini. Sasa wacha nikuambie mtu mwenye anaweza fanya hii kitu mzuri, hii uongozi ingi. Tutoe kwa huyu mkatapeli. Tupatie Kalonzo hii kitu kwa sababu Kalonzo ni Mkamba, msichana mrembo. Unajua msichana Mkamba ni mrembo. Kalonzo pia ni mrembo. Kalonzo huyu tukipatia hii kitu, huyu Ruto ataenda nyumbani, kama atatushinda, tutamnyorosha na nyuki. Tutatumana ile nyuki muume na tuchukue hii kitu mara ya mwisho. Ama namna gani wa Kenya? Ama namna gani mnataka nione watu wa Kenya?
Hivyo. Hivyo, hivyo, hivyo.
Wakamba power.
Power.
Wakamba ria.
Ria.
Wakamba power.
Power.
Mnaogopa sioni mkichangamka changamka na watu. Hii kitu wacha niwaambie kitu moja. Lakini wacha niwaambie mandugu zangu. Wacha niwaambie tu.
Leta Mkamba mwingine ndio huyu.
Unajua mimi nisipende siasa ya propaganda. Unajua huyu Ruto ukweli ametufinya kwa ukuta. Tuache tuongeeni ukweli. Sasa wacha tu tuongee. Huyu Ruto ukiangalia alituambia kiweka Biblia chini, unga tutanunua 10 bob. Sukari tutanunua 5 bob.
Wewe ni Mkamba leo
Sasa nataka niulize, huyu jamaa akitaka kukudanganya na kuambia ametenga, hiyo ndio kitu anaweza kukufanyia. Sasa mimi nataka niwaambie, mimi kama Wakamba nimekuja, tafadhali nawaomba Wakenya, watu wa Jacaranda tafadhali, naomba mpatie Kalonzo hii kitu. Tuachane na mambo ya Kioko Mtata.
Watu wa Jacaranda.
Watu wa Jacaranda tafadhali nawaomba, bwana ndugu yangu, ongea na Wajaluo wenzako.
Amini itapea Kalonzo.
Kalonzo ni mtu mzuri. Hata wewe anakuuliza, usha date Mkamba?
Kalonzo siku zote.
Mkamba ni mtu akiamua kukupatia date. Kama ni saa 8 ni saa 8, atakukumbusha wakuito ni ukulia nikuje saa ngapi? Ni kama sasa ni kama Kalonzo. Kalonzo atakuwa anawaambia hii kitu ni hii unga ishuka chini ama ishuke. Mkisema ishuke atauliza saa yana nishukishe saa ngapi? Sasa mimi nataka niwaambie kiongozi wa maana hii Kenya ni Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka ni mwantaji wa mtu. Na huyu Kalonzo amesaidia baba yenu kwa maandamano. Baba yenu sana anapenda vitu za bure. Mimi nawaambia ukweli, mimi siogopi kusema. Baba yenu yeye anapita ndio, lakini anaogopa kuwa president.
Eyawa.
Sasa huyu mzee wacha tuache aende nyumbani apumzike, tupatie Kalonzo pia akalie kiti asikie utamu ya kiti. Kwa sababu Kalonzo ni mtu mzuri. Kalonzo sio mtu anapenda vita. Kalonzo hawezi ngoa reli, Kalonzo hawezi choma barabara. Tunataka kiongozi mwenye achomi barabara. Sasa Kalonzo ndio kiongozi wa 2022, 2027. Ama namna gani wasabinya? Kalonzo power.
Kalonzo power.
Kalonzo power. Pamoja pia.
Kalonzo power. Ria.
Jamani watu wa kama sasa nyinyi nini mbaya? Mnaogopa. Sasa mimi nataka niwaambie 2027 tusimame na Kalonzo. Kalonzo atoe Ruto nyumbani kwa sababu Kalonzo anaweza enda Ujaluo na aombe kura. Kalonzo ni msemaji wa Kikuyu. Sasa Wakikuyu watatupatia kitu asubuhi na mchana, ndugu yangu.
Umemaliza?
Kalonzo, tafadhali ndugu yangu, ongea na Wajaluo.
Watu wa media unaenda?
Mimi nataka niwaambie nikimalizia, tafadhali tuachane na mambo ya ukabila, tutafute venye tunapeleka huyu mkora nyumbani, tupatie Kalonzo kiti.
If niongee.
Na hayo tu ndugu zangu.
Leta basi.